Mtu pamoja na nafsi yake. Kwa hiyo kila roho ikitaka ifanye mapenzi ya Mungu, mwili unakataa kwa sababu uko chini ya control ya shetani. Kwa hiyo adui huu Yesu ameushughulikia na kitu kinaitwa madhabahu iliyo bora zaidi. Yesu ameushughulikia huo utumwa pamoja na huo uadui, vyote viwili amevishughulikia kwa kitu kinaitwa madhabahu iliyo bora zaidi. Madhabahu iliyo bora zaidi iko ndani ya hekalu ambalo ni bora pia zaidi. Mama mmoja katika sura ya Yohana, sura ya 4, kitabu cha Yohana, Msamaria mmoja akamuuliza Yesu. Wayahudi wasema Yerusalemu ndiko patupasapo kuabudu kule hekaluni, lakini sisi wazee wetu wanatuambia milimani kule ndo patupasapo kuabudia. Yesu anamwambia mama, nisikilize, unisadiki, saa ipo na saa yaja wamwabudu Baba halisi hawatamwabudu katika Yerusalemu wala katika Samaria. Ila ujue tu wokovu unaanza na Wayahudi, ila wamwabudu Baba watamwabudu katika roho na nini? Roho na kweli. Siku ile Pentekoste, Matendo sura 2 mstari wa kwanza na wa pili, Roho Mtakatifu aliposhuka na moto ukashuka ukaingia kwenye ndimi zao, alafu moto ukapotea. Ile ilikuwa ni ishara ya kwamba madhabahu na hekalu la ibada na madhabahu ambako Mungu sasa atafanyia ibada imehamishwa kutoka kwenye ile hekalu la Yerusalemu, imehamia kwenye hekalu la mwili wa huyu mama, na madhabahu hiyo iko ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile madhabahu iliyo bora zaidi ni moyo wangu. Wangapi wananielewa? Unanielewa vizuri? Madhabahu ya Agano la Kale ilikuwa kwenye ile hekalu la Suleiman. Huko ndiko kulikuwa na madhabahu ya kuabudia. Na ile madhabahu walikuwa haiendei mwingine, anaenda kuhani tu, tena mara moja kwa mwaka. Madhabahu hiyo haikuwapa watu nafasi ya kumwona Mungu. Na fimbo iliyochipuka ya Haruni kutetea ukuhani wao katika uzao wa Lawi, na mana ya jangwani kama ushuhuda kwa Wanaisraeli. Lakini humo ndani juu ya ile madhabahu kulikuwa na mikate ya onyesho na taa zinazowaka za mafuta. Sasa Mungu alikuwa anakaa mle ndani. Uwepo wa Mungu ulikuwa unakizunguka kile kiti, lile hekalu, lile sanduku la agano, kulikuwa kumeweka makerubi moja huku lingine huku, alafu limeweka mabawa yamezunguka yamekifunika. Sasa hapo unasikia Mungu anasema ndani yenu anakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambianga watu mfano tu wa rahisi tu, kama tusipotunza madhabahu zetu za ndani tukaziheshimu ili Mungu akakaa, tukiziharibu, tukikutana hapa hakuna uwepo wa Bwana. Kanisa ni wewe, na madhabahu inazungumzwa iliyo halisi ni ya kwako ya ndani, sio hii hapa. Hii hapa ni Mumbai, tunasimama kutoa neno la nani? La Bwana. Lakini nikisimama hapa madhabahu yangu huko ndani imebomoka, hii hapa haitoi majibu. Mungu anashuka kutoa majibu kwenye madhabahu za ndani. Kwa tunapokuwa tumekusanyika namna hii hapa, madhabahu yetu sasa imejumlishwa kwa madhabahu hii moja kwenye kusanyiko. Ili unapokuwa uko nyumbani kwako au popote ulipo, hiyo ni madhabahu yako wewe peke yako. Wangapi wananielewa? Tukitoka sisi humu ndani, kanisa ni sisi. Tukitoka humu ndani tukaenda tukakaa nje. Alafu humu ndani tukamleta mganga kienyeji hapa, kakaa kwa mchungaji. Mzee wa kanisa tukapanga chai makonkodi wale wakakaa hapa, ndo wazee wa kanisa. Mashemasi tukaleta wahuni wa mtaani. Wao ni aje mshena. Wao ndio mashemasi wakapangana pale. Wapiga vyombo huko na vinanda na waimba sifa ndio wale makahaba wako pale Buguruni. Ndio wananunua hapa na madera yao. Yeah.
Asema nielewa. Alafu washirika ni wale walevi kabisa tonto, yani hajanywa kaisha leo. Tukawaleta hapo, tukaleta na wagonjwa humo ndani na mapepo. Tukaambia mfanye ibada mpaka mnene kwa lugha mtoe mapepo hayo. Mganga kienyeji ndo anahubiri. Wazee kanisa ni mashemasi. Nini wazee kanisa ni wachawi. Kuna jambo litatendeka humo ndani. Tumewachia madhabahu na kanisa na vyombo wanavyo. Na wanaoshuti wako pale wanashuti kabisa. Kuna jambo litatendeka. Itafanyika. Mungu atashuka. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, ukijua hilo, kila mmoja wetu atatunza madhabahu yake, atatunza hekalu lake. Hekalu.
Ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtakuwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wayahudi wakawa wanajidanganya, wanafikiri kama wako salama, wanajisifu sisi watoto wa Ibrahimu, si namna gani? Yesu akamwambia, sikilizeni ninyi Wayahudi, kila atendaye dhambi ni mtumwa nini? Dhambi. Alafu anasema mtumwa hakai nyumbani siku zote, mtumwa anakaa kwa bwana wake. Dhambi ilipoingia ikambeba wanadamu kutoka kwa Mungu, ikamwondoa kwa Mungu, ikamtoa, ikampeleka kwenye utumwa, akatumikia dhambi kwenye maisha yake. Lakini amekuja mtu kutoka nyumbani kwa Mungu, anayekaa nyumbani kwa Mungu siku zote, anaitwa Yesu, ili aje kumrudisha nyumbani. Kwa hiyo huo utumwa wa dhambi Yesu ameushughulikia na kitu kinaitwa dhabihu iliyo bora zaidi. Dhabihu. Kwenye hekalu kule kulikuwa kuna dhabihu zinatolewa, wanapeleka dhabihu zinatolewa, sadaka zinatolewa, zinachinjwa, zinatolewa, zinachinjwa, zinatolewa, zinachinjwa, lakini hakuweza kupatikana sadaka ya kuweza kuondoa watu kwenye utumwa nini? Na dhambi. Lakini Yesu alikuja ili awe dhabihu iliyo bora zaidi. Ukisoma Ibrania sura ya 5, no, sio sura ya 5, sura ya 10 mstari wa 5 mpaka 14, utakuta pale inasema dhabihu na sadaka Mungu hakutaka za mbuzi na ng'ombe na kadhalika, lakini ajapo ulimwenguni anasema mwili uliniandalia tayari kwa sadaka. Na kwa kupigwa mwili wake Yesu, Isaya anasema sisi tumepona, tumepona kutoka utumwa wa shetani, kutoka utumwa wa dhambi, kutoka utumwa wa mateso, wa kupigwa kwake kwa mwili wake Yesu. Yesu alisema na utoa mwili wangu, natoa uhai wangu, yavilia watu wengi waliomzunguka, ili watu waulize ni maneno Bwana. Dhabihu iliyo bora zaidi. Ndio tabia sadaka zote tunazotoa kwa Yesu sio za ukombozi. Kutoa sadaka nyumbani mwa Bwana ni sadaka za shukrani kwa Mungu tu. Hakuna sadaka itatolewa ili eti mtu akombolewe. Never. Msije mkatapeliwa tena. Unanielewa? Haikuwepo sadaka ya kuweza kukomboa mwanadamu, wala haipo sadaka nyingine yoyote. Ila Yesu ndiye sadaka ambayo Bwana ameona akaizika. Maandiko yanasema alipochungulia Mungu akaangalia akaizika kwenye Isaya ya 53. Hiyo ndiyo sadaka inayotosha kumponya mwanadamu, kumwokoa mwanadamu, kumrudisha kwenye nafasi ya kutawala.
Wangapi wananielewa? Tukianzisha leo sadaka za ukombozi, tunakufuru sadaka ya mwana Mungu msalabani. Nampenda Yesu wa Galilaya, maana ametenda mambo makubwa. Ukimjua Yesu utakuwa na kiburi kwa shetani. Vijana mnanielewa? Yesu asema uzima milele ndio huu, wa kujua Baba wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Na Danieli inasemaje? Watu wamjua Mungu watatenda makubwa. Ayubu inasemaje? Mjue Mungu uwe na amani, na ndipo mema yatakujilia. Haleluya. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Bwana kama Adamu. Ila kwa sababu tunazaliwa na sinful nature, yani asili ya dhambi ndani mwetu ya Adam, basi na sisi tunabeba, tumetawaliwa na mauti. Kwa mauti ikawatawala watu. Halo, Bwana asifiwe. Nataka nikwambie hivi, ikiwa umempata Yesu aliyeshughulikia mauti, wewe sio mtu tena unatawaliwa na mauti kwa aina yoyote. Ila kufa kwa mwili utakufa tu kwa sababu huu mwili ulishapoteza sifa zake za kuishi milele. Kuna mwili tunaandaliwa. Kwa mimi hata kusiogopi kufa, ila siogopi kwa sababu mauti nataka. Nilishaga iambia na inajua hutaniondoa duniani kwa sababu eti umeniletea ugonjwa au umenigongesha na ajali au umenipiga risasi au umenipiga na upanga. Wewe ndio na panga lako. Utakata afu na kuangalia tu hivi. Maana muda kuondoka bado. Je, ni wengi na mashine gani? Utapiga risasi zinapita zote afu niko nasimama. Na kesho unakuta napiga injili mtaani. Wakati natoka Dodoma Jumapili, mimi si ile siku tunafunga sikuja. Mliniacha chuoni. Jumapili nikaa kanisa moja nikahubiri injili pale. Neno Bwana alinipa alikuwa anasema mpango wa Mungu wa kumpeleka Yesu msalabani ni kamilifu na wenye nguvu kuliko chochote. Ndio ujumbe ulikuwa wa somo lile. So wakati nahubiri nilichukua mstari ule kwenye ile sura ya 3 mstari wa 14. Yesu anaposema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, na wana wa Israeli walipoumwa na wale nyoka wa moto walipowatazama wakapona, ndivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu ya mti, na kila mtazamaye awe na uzima. Kwa nikachukua mstari nikakompea na nyoka wa shaba jangwani. Nadhani ni Hesabu 8 kama sikosei 21. Nikakompea pale. Hawa watu wa Israeli walipokuwa jangwani walimnung'unikia Mungu pamoja na Musa kwa sababu ya njia ile ilikuwa dhaifu na vyakula dhaifu, mateso ya jangwani. Jamani, maisha ya jangwani, jangwa, nenda mkagugu mlione jangwa. Walikaa miaka 40. Hoja mambo ikaanza kunung'unika kweli kweli. Mungu akatuma moto, ndio nyoka wa moto, wakaenda wenye sumu kali jangwani mle mle. Sasa watembee kwenye mchanga, wale nyoka wanakaa kwenye mchanga, na wale jamaa hawana viti, wanakaa humo kwenye mamichanga humo. Mtu amekaa hapo, nyoka anaibukia hapo kugonga te, anazama kwenye mchanga. Kufika hapo kadogo baba anakufa. Mizoga ilijaa pale. Nyoka anakuja anaangalia tukakaa hivi kabisa. Anagonga te kwenye mguu, kazama kwenye mchanga. Watu wakafa. Walipokufa wakaandamana tena kwenda kwa mtumishi wa Bwana, twende. Wakafika. Musa mtumishi wa Bwana, tumetenda dhambi, kumnung'unikia Bwana na wewe, tunaisha humo jangwani, ona ile mizoga kule ndani. Tutaisha, tuombe kwa Bwana aondoe hao nyoka ili tusiumie tena. Musa akasema mmenyoka, haina shida. Akaenda mbele za Bwana. Bwana wa majeshi, hawa watu wametubu, ikiwa ni vyema wasamehe Bwana. Mungu akasema, Musa sikiliza, nawapa sharti. Na ndio inashinda watu, unajua siku za leo. Yeyote aking'atwa na nyoka, hao si watoe hao nyoka.
Lakini watabaki humo humo kwenye michanga. Ila wewe nenda tengeneza nyoka wa shaba, umweke kwenye mti pale, umwenyewe hapo jangwani. Uambie akisikia mtu akiona tu nyoka, akimbia enda mtazame yule nyoka wa shaba. Akimtazama tu kapona. Mungu mbabe. Mimi Mungu namuelewa. Na yaani namkubali kweli kweli. Mungu hatari wewe. Ukijifanya janja janja, Mungu anakuangalia tu. Leta mafungu ya kumi. Fanya hivi. Wewe atakubana tu. Anajua atakukamata wapi. Wewe jifanye mjanja. Jamaa tunachangia nini? Hana wamezidi kanisani. Kila siku michango michango. Wewe jifanye mjanja. Ndio kashika pumzi yako. Siku anakubana naangalia ngoja nimpe pumu kidogo. Sipumui kwa mchungaji. Nirudi. Anasema kufa hufi cha moto utakiona. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jamani kazi niking'ata nyoka tu nakimbia pale. Nimekuja nikutazama. Akitazama tu kapona. Anadunda na maisha. Sasa Yesu ndio jambo lilikuwa lina present Yesu kwenda msalabani kufa. Ili kwamba sumu aliyoiweka shetani kwenye maisha yetu ya mauti, Yesu aiondoe pale msalabani. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nikahubiri wa Bwana akanijaa pale. Nikasema kama shetani ni mauti wa
Iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora
bora zaidi.
lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
So hivi ile ya uadui kati ya mtu na mwenzake, nikwambie imeshughulikiwa na kitu gani? Nisamee, sikukupa. Ili Yesu alishughulikia, kuna kitu kinaitwa agano lililo bora nini zaidi. Sisi nikakuacha. Agano lililo bora zaidi ndio limeshughulikia utumwa kati ya mtu na mwenzake, ambao umetengeneza utumwa wa mauti na sheria. Yesu ameshughulikia kwa agano lililo bora zaidi. Jana nilikwambia kwa habari ya agano hapa, na sasa hii imeshughulikiwa kwa huduma iliyo bora zaidi. Huduma ya agano jipya ni huduma iliyo bora zaidi kuliko agano la kale. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Mnanielewa? Hiyo huduma ya agano jipya ni huduma iliyo bora zaidi kuliko huduma ya agano la kale. Na nitakuonyesha vile Yesu hiyo huduma anavyoitoa. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikupe vitu vitatu vya msingi sasa ambavyo wewe unatakiwa kuvishika. Na hapo ndio penye pointi kubwa. Maana vitu hivi ni kanuni ambazo mimi inabidi nizishike ili haya mambo sasa yawe kwangu daima na yanipe nguvu na ushindi kwenye maisha yangu. Mambo matatu. Haleluya. Jambo la kwanza, natakiwa kusimama na imani. Unatakiwa kusimama na imani. Imani ni moja kati ya amri za Agano la Jipya. Kati ya vitu ambavyo hatuvijui, hatujui kama Agano Jipya lina amri zake. Agano la Kale lilikuwa na amri 10, Agano Jipya lina amri 2 tu. Za kale tunazishika na za Agano Jipya hizi ndo za kushika kuliko zote. Maana tukishika hizi hata zile 10 zote tumeshazimasti kwenye maisha. Mtu anapomkubali Yesu na kumpokea, siku ile ile, wakati ule ule, huwa anafanyiwa vitu viwili vikubwa. Jambo la kwanza kabisa anaofanyiwa ni kupewa haki ya mwana wa Mungu ambaye ni haki ya Kristo. Yaani ulipookoka siku ya kwanza ulipewa haki ya Yesu. Uishi kwa haki hiyo. Maana mimi sina sifa kwa haki yangu kuishi mbele za nani? Za Mungu. Na vyote nimepata kwa Yesu, ulinzi, uponyaji, baraka, vitu vyote sivipati kwa haki yangu. Unanielewa? Bado hata kama Ukiwa umeokoka bado kuna vitu unavyo vingi vya udhaifu. Tunakuja kukamilishwa siku ile ya kufa na kufufuliwa, tukavikwa miili mipya. Ama Yesu akija bado hatujafa, tubadilishwe, tubebe miili mipya. Lakini wakati tungalimo kwenye mwili huu tulionao, bado tuna vitu vingi vya udhaifu ambavyo havitupi haki yoyote kudai chochote kwa Mungu. Mmoja akasema, wageuke, waache njia zao, warudi waliangalie jina langu. Kama watafanya hivyo, nakuja na upanga mkali usiku na mchana, iwe mvua iwe jua, moto iwe baridi, ni kwamba nasimama na Yesu maishani mwangu. Kokote unakopita, simama na Yesu, shika imani, uwe na hakika ya kwamba Yesu alikufa akainuka na sasa yu hai, wala hakuna jambo lolote ambalo linaweza likamtikisa. Kwa nini? Kwa sababu nina mmoja naye. Ninyi mkikaa ndani mwangu nami ndani yenu, ombeni lolote mnapewa. Usitetereke imani, simama na imani. Hizi adui nne hizi zinaondoka kwenye maisha yako. Mnaelewa vizuri vijana? Usione mashaka. Ninyi mtaendesha magari, mtanunua majumba, mtajenga, mtategemeza na kazi ya Bwana ulimwenguni. Ninyi hapa, ninyi ni matajiri, wala msijione wanyonge. Kina mama zangu mnanisikia? Msijione kama ni wanyonge. Mimi ni katoto niliyekulia kanisani. Ila muda ulipofika, kwa sababu ule uadui ulikuwepo, nilipofika umri wa ujana, tunalia siri ya dhambi imetokea, iko ndani yetu. Shetani akanivuta kanisani, akanipeleka nje mtaani. Na yeye na Mungu alimwacha tu amuonyeshe kwamba ana uwezo wa kuja kunifuata. Na Mungu huenda alitaka tuone niangalie dunia ikoje, alafu baadaye anifuate. Lakini mimi nimekulia kanisani, kanisa hili la TAG. Ndio Mungu nimemjua toka mimi nikiwa mdogo. Unaona nimevaa hivi, niko hapa nimependeza hivi. Mimi ni katoto, nimetoka familia moja maskini, tena iliyotupwa. Mamangu nakumbuka siku moja watu wanamuongea vibaya, niko mtoto, ila nina akili zangu. Anasemwa na mama mkwe wake mkubwa, yani dada wa mama mkwe wake na watoto wake wanamsema vibaya. Mama kama amekaa pale, nani mama yuko mbali, mimi tuko tunacheza, nasikia anavyoongea. Nikaumia. Mama alikuwa anaumwa ugonjwa mmoja toka ameanza kwa mwaka 83 sijazaliwa. Kwa hafanyi kazi. Kwa anamuongelea mambo magumu, halitaki kufanya kazi, ila mnene ana mwili umekubali. Hajaokoka, kaja akaokoka 2020 ya 2020. No, 2002. Sisi tumeanza kwenda kanisani, sisi ndio kuna mama twende, mama twende, tuke vidogo. Akaja kuokoka. Sasa nikawa naumia, kwa nini mama anamsema? Lakini pia na wale nyumbani naumia sana. Mama gonjwa atapona lini? Mama kokoka kaka miaka kuanzia 2000 ameokoka mpaka 2015 Mungu alikuja kumponya ugonjwa ule kwa kumwombea. Niko namwombea mimi. Nimeenda na mke wangu, mtamwona atakuja jamani, mnisameni. Yuko kwenye tangazo, atakuja tu mtamwona. Kuna mambo tu anashughulikia huko, maana hajaji. Niko tumeenda sasa, nimefunga ndoa Dar es Salaam huko, nimemaliza, nimempeleka mwari sasa nyumbani, baba ameniita. Tumeenda siku hiyo, tumemaliza sherehe, tumelala asubuhi na mapema kama saa 10 alfajiri, Mungu akaniambia leo namponya mama yako. Niko na tafakari kitandani saa 12, mama ananigongea hodi, karibu. Mama ananiambia Mungu amesema niombee leo napona.
Amina.
Katoli mzee wa kanisa alishaokoka sasa kwa kanisani. Machozi akamwagika pan, mimi ndio macho nikamwambia mama umesemaje? Amekuta mimi natafakari. Leo namponya mama yako. Anasema Mungu ameniambia leo uniombee napona. Mke wangu alikuwa amelala, nikatoka nikamwacha. Nikabisha mlango, mlango ule haufungi, haubani. Kwa nje nikamfungia, maana nitawacheje mlango wazi? Bibi harusi mgeni, alafu sio mtu wa huko. Kwa nikarudisha ule mlango. Natoka nje nakuta kwa baba analimalima, yeye hajaokoka mzee. Nikaingia ndani kwa mama. Nikafika mle ndani nikamwambia mama, mimi umenikuta na tafakari kitandani. Mungu ameniambia nikuombee unapona. Wewe unakuja niambia Mungu amesema nikuombee unapona. Leo unapona. Akasema kweli Mungu alikwambia kwamba? Nikasema eh.
Baba alishamtibia hiyo miaka mpaka akaambiwa Bugando kwamba huyu haponi, mrudishe nyumbani. Tena akampa vidao fulani hivi. Awe hivi akimaliza sogeza siku afe. Mimi typhoid iliyokomaa imekula mifupa upande wote. Hainui kitu hiki hata kidogo. Atajia hapo mpaka mtamhurumia. Basi wakati niko pale nikamwambia sasa Mungu amesema nakuponya. Wakati nataka kuanza kumwombea tu, nimeanza tu kumwombea, akaanza kunena kwa lugha. Wakati anena kwa lugha nikasikia mbona kama lugha hii inagoma. Nikasema hata wewe ni Mungu, wewe nani? Unaongea ndani yake ni mama. Akafunga mdomo tu, nikamwambia here, nimekushika. Wewe nani? Amefunga mdomo, nikamwambia ongea, wewe nani? Akaanza kuongea Kisukuma cha ndani. Yesu Msukuma, ila mama yake ametokea huko Sukumani. Akaanza kuita jina fulani, Kweji, Kweji. Kuna Sukuma hapo? Ambo. Haleluya. Kweji, Kweji. Nikasema Kweji ndio nani? Nikamuuliza Kweji ndio nani? Anaongea sasa Kisukuma cha ndani, mama hajui Kisukuma. Ongea kabisa cha ndani. Nikasema sasa badili lugha haraka sana useme kwa Kiswahili nikuelewe. Akasema mimi naitwa Kabura na Asumani mume wangu. Tuko humo ndani tuingia mwaka 83 akiwa anamenya mihogo kule Nyamswa. Sisi ni waganga wa kienyeji. Na kweli mama kabla hajaokoka alikuwa anaota madawa. Mtu ameumwa, huenda anyonyoka, anaenda amtumia dawa na mpona. Kweli kijijini siku mtu anaumwa na nyoka anaenda amtumia dawa anapona. Kweli alienda kumwandaa. Ila Yesu akamweka moko. Kwa hiyo aliingia akampiga. Marko anasema niliumwa kama kichomi. Nikaanzia hapo. Kikundi cha maombi. Umepatana maombi ya mapatano kufunga na kuomba. Watu watano tu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mwenzake akaona huyu moto umekuwa mkubwa, akaenda akala mandazi. Anatoka kule mandazi muda mfupi akaja mtu mgonjwa akamleta kwenye fellowship. Kuweka mikono ana mapepo. Wakaanza toka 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 toka, pepo akatoa macho. Akamwangalia akasema mnafiki mkubwa, umekula mandazi matano. Ile jamaa ikamshuka hiyo na nguvu ya kukemea ikaishia hapo. Bwana asifiwe. Kuwa mtii kwa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Simama kama binti Mungu. Nataka nikwambie Bwana anaachilia baraka zake. Waisraeli wakiwa kule jangwani, ile Kumbukumbu la Torati, Mungu anawaambia hiyo sheria mkaitii, na ndipo mtakapofanikiwa, mtatii mashambani na msiwe. Allah. Hawakutii. Na ya nne na ya tatu ya mwisho kwa mtu wa maombi. Sasa hawa watu hawa wawili, Yesu pamoja na Roho Mtakatifu, ngoja nikuonyeshe kazi wanazozifanya. Wote mzembe kuomba, hawakuombei. Unajua kuna watu hawajui hii siri. Ngoja nikupe, tuna waombezi wa rohoni. Huyu wakili ambaye ni Yesu anasimamia nini? Ahadi za urithi wako, ile agano lako. Yeye hajakaa kizembe kule, haibata kule mbinguni. Yesu hajalala. Yesu yuko kule usiku na mchana anakuombea wewe urithi. Huyo ndio mwombezi wetu wa kwanza. Lakini mwombezi wetu wa pili ni huyu ambaye nimekuambia mtii, Roho Mtakatifu. Na yuko hapa duniani, ya tuna mwombezi mbinguni, tuna mwombezi duniani. Na yuko hapa duniani naye anakuombea tena kwa kuugua. Sasa mimi niwaombeze hao wote tena nikatafute maombi ya mtume? Hii ni uzembe wa kufa. Mimi nikaombe tu sasa. Nikupe la kwanza. Na mwombezi wa kwanza. Nikupe andiko. Usio kusema mhubiri anaongea tu maneno. Hatuna mwombezi mbinguni wala duniani. Maana hawachelewaji watu wa hivyo. Mwombezi huyu anaitwa mwombezi mtunzaji wa watoto. Nianze na Roho Mtakatifu. Huyu mwombezi mtunzaji wa warithi. Naposema watoto jua ni wewe uliyeokoka. Mtunzaji wa warithi anatuombea. 8 Warumi 26:28. Nataka nimalize tuingie kwenye maombi. 8 Warumi 26:28. Biblia inasemaje?
Amina. Nitasoma Warumi 8:26 hadi 28, anasema kadhalika Roho Naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
26. Basi kadhalika Roho naye tusaidia udhaifu wetu. Huyu ndiye mtunzaji wetu wa watoto warithi, ya mimi na mwombezi. Na ndio maana huyu mwombezi akiwa ananiombea akaona nimetegewa kifo, akapiga simu kwa mwombezi wa pili mbinguni, wakamkemea jamaa. Alafu kwa mimi sijajua na ananiombea kwa kuugua. Nikiwa nahubiri akaanza kuongea, anajua yote yanaendelea. Huyu ni mwombezi wa rohoni. Nisipomheshimu, ndio maana nimekwambia mtii sana. Amri ya pili nimekwambia ni kutii. Ya kwanza ni imani, ya pili ni kutii. Hizo ndo amri za Agano Jipya. Nisipomtii hata niombeaje? Unafikiri mwandishi wa kitabu cha Ibrania aliandika sura ya 2 mstari wa 3, sisi je tutapateje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa Kiingereza nasema, wazungu mlioko hapa, how can we escape if we don't observe the greatest salvation like this? Kuescape ni kama kutoroka, kukwepa. Unawezaje ukakwepa humo duniani kama usipojali wokovu mkuu namna hii? Huu wokovu umeshikwa na watu hao, Roho Mtakatifu na nani? Na Yesu. Sasa hao natakiwa kumwamini Yesu hapa hapa ni mtii Roho Mtakatifu, maana ndo wameshikia wokovu wangu. Duniani humo utakwepaje? Shetani ameyuko huku, mapepo yako huku, mauti iko huku, dhambi iko huku, kila kona tumezunguka duniani humu. Macho yangu yanaangalia tu ni viti basi. Kwa hiyo anakuombea usiku na mchana. Kwa maana kwambia ukamtii yeye ndio anajua. Amka uombe sasa, anakuambia. Anajua hatari imekuja. Amka uombe, unageuka. Unalala. Mbwa anapita. Unaona ni singato na ingia kwenye neti. Baba, kwa jina la Yesu nalalia hapo. Anajua mko uombe ni wakati wa kuomba. Kuna muujiza unakuja, ulikuwa unang'ana sina biashara, sina kazi. Sasa mko uombe. Taarifa inakuja, amka uombe. Anajua anachotaka kuombea, anakijua yeye. Mtii. Mwombezi wa pili. Niachi, Roho Mtakatifu niachie hapo. Muda wangu umeisha. Mwombezi wa pili na ndo namaliza naye ni yule wakili wa ile agano, msimamizi wa agano la urithi ni Yesu. Yeye naye kule hasimamii kizembe, yuko anaomba. Warumi sura ya 8 mstari wa 34.
Amina. Nitasoma
Andika mpaka 39. Ila soma 34.
Warumi 8:34 anasema, ni nani atakayewahukumia adhabu? Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Ni nani atakayehukumia adhabu?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa
Yesu ndiye aliyekufa.
na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Na yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Na Waebrania sura ya 7 mstari wa 22 hadi 25. Ukijua haya hutahangaika na utafuta maombezi. Unanielewa vizuri? Maombi yako unayofanya na mchungaji hapa kanisani ya jumla ya kanisa kwa pamoja na ya kwako yatatosha. Hutahangaika hangaika huko mitaani, wanaenda huko na huko. Mnanielewa vizuri watumishi wa Mungu? Una waombezi hao wawili wasioonekana, wako wanakuombea, bado hujaridhika. Bado na mchungaji yupo anakuombea hapo, bado hujaridhika. Bado ya kwangu nayo siamini, bado sijaridhika. Bado nikimbia kwenda kutazama. Waache wasiokuwa na imani, wasio na roho, wasio na wokovu wahangaike. Wewe simama ukijua nao wananiombea. Wangapi wananielewa? Simama na wokovu. Na ndio maana ya Agano Jipya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waebrania wenyewe wanasemaje? Hiyo ndio nataka tumalizane nayo.
Waebrania sura ya 7 mstari wa 22 anasema, basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti wa askari. Bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka.
Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Ili awaombee. Tunaelewana vizuri watumishi wa Bwana?
Amen.
Maana yake Yesu alipokuja duniani ile mara ya kwanza akafa, akamaliza, akaondoka. Alikuja akabeba dhambi za ulimwengu kama Yohana anavyosema sura ya kwanza mstari wa 29. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukua dhambi ya nini? Akaondoka akarudi kwenye kiti cha Mungu cha enzi, mkono wa kuume amekaa pale. Anafanya kazi ya kuhani kila siku. Yaani wewe unapotembea hivi una kuhani wako asiyelala. Sio wale alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka na kifo kinamuondoa anaingia mwingine. Yesu yeye toka amekufa akatoka akaenda, yuko kule anakuombea. Bwana asifiwe sana. Anakuombea. Tembea kwa ujasiri wote. Sasa anasema hivi, anawaombea watu gani? Wale wanaomjia. Ukiwa mzembe kuomba mwenyewe, subutu kuombewa. Hasema anawaombea Wakristo jamani, anasema wale wanaomjia Mungu. Yuko na yeye pale, afanyeje? Waombee. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Kwa kuwa muombaji na kuhimiza wewe nini? Muombaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mambo ya kushika, simama na imani katika Yesu ambaye ndiye wakili wako wa agano jipya, agano la urithi. Yuko anakuombea. Simama kwa mtii na Roho Mtakatifu ambaye ndiye mtunzaji ambaye Mungu amekupa kutunza wewe. Anajua yote yanayokutokea, mtii yeye. Na mwisho, simama katika maombi, omba unapokwenda mbele za Mungu, Yesu akuombee. Naomba tusimame juu. Waimbaji, naomba tuje hapa tuaburishe wimbo. Nikishafundisha hivyo, akili yako na Roho wako Mtakatifu ameshajua sasa. Unapoingia mbele za Mungu unaenda kujiachia. Yaani unaingia kwa Bwana, una kizuizi chochote. Unajua kabisa hapa napita wapi, naenda wapi. Maana Bwana amefanya mambo makubwa. Tuombe wimbo wa kuabudu. Sanda rabasika raboshende rebosi. Rikanda rabakosha rabasai. Asante Yesu. Yes. Inua mikono yako juu namna hii.
Kwenye moto wa Bwana. Kuna watu wanajazwa, kuna watu wanajazwa, kuna watu wanajazwa, unajazwa leo, unajazwa leo, unajazwa leo, unajazwa leo, unajazwa leo, unajazwa leo. Iko neema, iko neema, iko neema, iko neema, iko neema, iko neema. Omba, omba, omba. Iko neema, omba, omba, omba. Iko neema, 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 iko neema. Kutana na mwombezi wako, kutana na mtetezi wako, kutana na wakili wako, kutana na Yesu wako. Anaachilia vipawa, anaachilia karama, anaachilia vipawa kwa watu wake, anaachilia neema ya Bwana, anaachilia karama, anaachilia vibali. Pokea kibali cha Bwana, kibali cha kuinuliwa, kibali cha kuishi, kibali cha kuishi, kibali cha uhai, kibali cha afya. Bwana akupe kibali, kibali cha watoto, kibali cha familia, kibali cha maisha. Bwana akupe kibali cha kuolewa, cha kuoa. Bwana akupe kibali, Bwana akupe kibali. Nayo mateso yanabebwa, yanabebwa, yanabebwa. Yesu ameshuka hapa, anabeba mateso yote. Yesu ameshuka hapa, anabeba mateso, anabeba mateso, anabeba magonjwa, anabeba magonjwa. Yesu anabeba magonjwa, anabeba magonjwa. Alianguka msalabani, anabeba mateso, mateso yako. Yesu anabeba, Yesu anabeba, Yesu anabeba. Ametuambia njoni kwangu, nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana amesema, njoni kwangu nyote, nitabeba magonjwa yenu, nabeba tabu zenu. Yuko Bwana wa Bwana. Rabasaka, rakata ya masia, rabakota ya masaka, rabakata ya masia, rakata ya masaka, rabolikata ya masaka, rakata ya masaka. Daima kazi za watu, hata kama ziko mbali, hata kama zilishikwa, iko nguvu ya Bwana iliyomtoa Yesu kule kaburini. Ikao nguvu ya Bwana, nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ilishuka kaburini, ikamtoa Yesu Kristo, ikamtoa wafu ikamleta. Ile nguvu ya Bwana, nasema ya Bwana inashuka leo juu ya maisha yako, inashuka leo kwenye maisha yako, inashuka leo kwenye afya yako. Afya za watu zinarejeshwa, zinarejeshwa upya tena. Neema, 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 neema rejeshwa tena. Rabasakata yakanda rabasia. Kijana, pokea nguvu ya Bwana, pokea uwezo wa kumjua Bwana, uwezo kwenye maisha yako. Rabakota yama yakanda rabasia, rebolikata yama yakanda rabasaka, rebolikata yamasa, yakanda rabakoti yamana, yakanda rabasakata, yakata yabasia. Nyumba ya Bwana inabeba uwepo. Watu wa Mungu walipoomba, mahali pale Biblia inasema nguvu ilishuka, uwepo ukatembea. Watu wa Mungu walipoomba, wana wa Bwana, wana wa agano walipoomba, wana wa agano walipoomba, walipenda mbele za Bwana, watoto wa kike na wa kiume walipoomba, uwepo ulishuka, uwezo ulishuka, nguvu ilishuka, watu wakaokoka, watu wakaokolewa, watu wakaponywa, watu wakabarikiwa. Uwepo ulishuka, uwepo ukatembea, nguvu ikalegezwa, magonjwa yakalegezwa, watu wakatolewa kwenye Mama, shika tumbo lako. Nguvu ya Mungu inaingia kwako. Amani mateso ya tumbo lako, mateso ya tumbo lako, mateso ya tumbo chako cha muda mrefu kwako. Unatembea. Unashika tumbo lako. Kuna vitu vya acha fungue tumbo lako. Ndio. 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 Yes! Yes! Namshangilia Yesu aliandikwa msalabani kwa ajili yako. Yesu na mama aliye hai amemaliza pale Kalvari. Kalvari, Kalvari, Kalvari. Kalvari inaongea kwa ajili yako. Inaongea kwa ajili yako, inaongea kwa ajili yako. Inaongea kwa ajili yako, inaongea kwa ajili yako. Inaongea kwa ajili yako, inaongea kwa ajili yako. Inaongea kwa ajili yako mama, funguka. Mama, pokea macho yako. Kalvari inaongea. Inaongea. Basaka, Bekanga la Basaka, ukomesho wa Mungu unatembea mahali hapa. Bwana ameshuka kwa watu wake. Bwana ameshuka kwa watu wake. Amejua mateso yako. Amejua mateso yako. Ukomboa ukomboa raha. Ukomboa raha. Unabeba mateso yako. Unabeba mateso yako. Unabeba mateso yako. Mama Yesu amekutana na shida yako, amekutana leo tena kwenye moyo wako. Tunakuombea ya maisha yako, ya roho yako, ya roho yako, ya maisha yako, kila pande ya kazi yako, ya masia, ile nguvu yako, ya maisha yako.
Na nguvu ya Roho Mtakatifu ni neno la Mungu. Roho Mtakatifu kutubeba kutupeleka kwa Yesu. Weka mikono yako kifuani mwako. Wewe tufikisha mahali kuna mahali tumefika. Mungu anatamani nitembee kiroho nifike kwa mwombezi wangu wa pili aliyoko mbinguni. Tukiwa mbele za Bwana namna hii, katikati yetu inawezekana kuna mtu bado hajamwamini Yesu.